Assalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji, leo hii tumekuja hapa ili kuweza kusoma Kiswahili. Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya mahali popote ulipo wakati huu wa janga hili la corona, na nakutakia matayarisho mema unapojitahidi kujitayarisha katika masomo yako. Wale wanafunzi ambao wanaufanya mtihani wao wa kitaifa mwaka huu, ni matumaini yangu kuwa pale nyumbani unaendelea kubukua bukua na kudurusu mabuku aina ainati. Kwa hivyo leo hii nakukaribisha katika kipindi chetu cha Kiswahili, na leo hii tunaenda kusoma kuhusu vivumishi. Tuangalie aina mbalimbali ya vivumishi. Katika kipindi chetu cha awali tuliweza kuangalia aina 8 ya maneno na tukayaorodhesha, mojawapo ikiwepo ni vivumishi. Naam, nikauliza je, kivumishi ni nini? Kivumishi ni aina ya neno ambalo linatoa habari zaidi kuhusu nomino. Bila shaka unaelewa nomino ni jina la mtu, jina la mahali, jina la kitu, jina la hali au jina la dhana. Kwa hivyo neno ambalo linafafanua zaidi ama linatoa habari zaidi kuhusu nomino, neno hilo litaitwa ni kivumishi katika umoja, na yakiwa mengi yataitwa ni vivumishi. Kwa hivyo leo hii tutaanza kwa kuangalia aina moja ya vivumishi. Tuna aina mbalimbali ya vivumishi, lakini leo hii ningependa nizungumzie vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Kwa hivyo nikasema kivumishi ama vivumishi ni maneno yanayotoa habari zaidi kuhusu nomino. Yanatoa habari zaidi kuhusu nomino. Aina moja ya vivumishi, tuangalie vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Kwa hivyo katika somo hili nitashughulikia tu vivumishi vya sifa. Tunapoangalia vivumishi vya sifa, tuna aina mbili za sifa. Moja, tuna sifa ambishi. Sifa ambishi. Pili, tuna sifa guni ama sifa kapa. Sifa kapa ama sifa guni. Kwa hivyo nitaanza kwa kufafanua kuhusu sifa ambishi. Vivumishi vya sifa ambishi ni vivumishi ambavyo vinachukua mzizi kulingana na nomino iliyopewa pale, uliopewa. Kwa mfano nikisema vivumishi vya sifa ambishi, kwa mfano tuna sifa ambishi kama vile sifa ambishi, kuna sifa kama zuri, baya, eupe, eupe, eusi, dogo, sifa ema, sifa embamba, sifa kubwa na kadhalika. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya sifa ambishi ambazo nimezitaja. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja kwa kuangalia na kuelewa sifa hizi ambishi, sifa hizi ambishi. Kwa mfano nimesema sifa nzuri. Kwa mfano nikisema mtoto, nikichukua nomino mtoto, niseme mtoto mzuri, mtoto mzuri. Neno mzuri, hii hapa ni nomino na ni nomino ya kawaida, na hili hapa litakuwa ni kivumishi, kivumishi cha sifa. Sifa gani? Sifa ambishi, kwa sababu nimeambisha hapa m, nimeongeza herufi hiyo m kuunda neno mzuri. Lakini ikiwa ni kiatu, nitasema kiatu, kiatu kizuri, kiatu Kizuri. Kwa hivyo nitachukua ki kwa sababu ni kiatu katika ngeli ya kivi, nikaambisha katika umoja kizuri. Kwa hivyo sifa hile zuri itabakia kuwa pale, lakini kiambishi hapa kitakuwa kimebadilika kulingana na nomino uliopewa. Kwa mfano hapa, hii ni ngeli ya awa, nomino ya ngeli ya awa, na hii ni nomino ya ngeli ya kivi. Na katika wingi tutasema viatu vizuri. Tukija kwa mfano, tuseme mkate. Katika ngeli ya ui mkate, tutasema mkate mzuri, mkate mzuri. Umeliwa, mkate mzuri, umeliwa, mzuri. Na ikiwa mingi tutasema mikate, mikate mizuri, mikate mizuri. Kwa hivyo tutaongeza kiambishi mi cha wingi katika ngeli ya ui. Huo ni mfano wa sifa ambishi. Tukija kwa mfano sifa dogo, sifa dogo, sifa dogo. Kwa mfano tuchukue haya, tukija katika sifa dogo, kwa mfano tutasema mtoto mdogo, mtoto mdogo. Wakiwa wengi tutasema watoto wadogo. Mtoto mdogo katika umoja tunaambisha m, wakiwa wengi tunaambisha wa. Kwa hivyo nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya awa katika sifa hiyo dogo zinachukua m katika umoja na wa katika wingi. Tukija katika ngeli ya kivi, vile vile nitatumia mfano niliotumia hapo awali, nitasema kiatu kidogo, kiatu kidogo, na katika wingi viatu vidogo, viatu vidogo. Kwa hivyo naona kiambishi pale katika umoja ki, na katika wingi ni vi. Kwa hivyo ndivyo maana tunasema nomino hizi ama vivumishi hivi ambavyo ni vya sifa ambishi vinachukua mzizi wa neno kulingana na nomino uliopewa. Iwapo ni ngeli ya awa, m katika umoja, wa katika wingi. Ngeli ya kivi, ki katika umoja, vi katika wingi. Kwa hivyo hizo zikaitwa ni sifa ambishi. Vivumishi vya sifa ambishi navyo ni kama vile zuri, baya, dogo, ema, embamba, eupe, eusi na kadhalika. Kwa hivyo sifa hizo ni sifa ambishi, vivumishi vya sifa ambishi. Twende aina ya pili ya vivumishi vya sifa ambavyo niliweza kuvitaja hapo awali. Nikasema tuna vivumishi vya sifa kapa. Sifa kapa. Sifa kapa vile vile zinaitwa ni sifa guni. Manake hizi ni sifa ambazo hazichukui kiambishi, hazichukui herufi yoyote ile zikaongezewa. Kwa mfano tunaposema safi, neno kama vile safi, tunasema mtoto huyu ni safi. Tunasema mtoto huyu ni safi, mtoto huyu ni safi, mtoto huyu ni safi. Hatusemi mtoto huyu ni msafi, la hasha. Hatusemi mtoto huyu ni msafi, la hasha. Tunasema mtoto huyu ni safi. Kwa sababu gani? Kwa sababu safi ni kivumishi cha sifa guni. Safi ni kivumishi cha sifa sifa ambayo haiambishwi, ambayo tunaita ni sifa kapa ama sifa guni. Neno jingine tukasema kama vile bora. Bora, bora ni kivumishi ambacho hakiambishwi, kwa hivyo ni kivumishi cha sifa kapa. Kwa hivyo tunasema mkulima bora, mkulima bora huvuna mazao. Mkulima bora. Hatusemi mkulima mubora, bali tunasema mkulima bora, mwanafunzi bora, chakula bora na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hii hapa ni nomino na hiki hapa ni kivumishi cha sifa tasa.
Sifa guni, sifa kapa. Vile vile hapa inaitwa ni sifa tasa. Sifa tasa, yaani kivumishi hicho hakichukui sifa. Kwa hivyo vivumishi hivyo ni kama vile safi, bora, vile vile tuna hodari. Tuna kivumishi kingine ambacho ni laini. Kivumishi kingine ni kama vile kuliko. Kivumishi kingine ni kama vile nadhifu na kadhalika. Vivumishi hivi vinaitwa vivumishi sifa kapa au guni au tasa. Kwa sababu gani? Haviambishwi, haviongezewi herufi ili kuleta maana kisarufi. Kwa hivyo vivumishi hivyo tukaviita ni vivumishi kapa, ni vivumishi guni, ni vivumishi tasa. Kwa hivyo natumaini kuwa utaweza kuongezea orodha ya vivumishi kapa ama vivumishi tasa, na ninatumaini kuwa somo hili ama kipindi hiki chetu leo kimekuwa cha manufaa kwako. Kwa hivyo tutaendelea kipindi kifuatacho, tutaweza kuangalia vivumishi vya idadi na kadhalika hadi tumalize aina yote ya vivumishi. Kwa hivyo natarajia kuwa umeweza kunufaika kutokana na kipindi chetu cha leo na kukaribisha sana katika somo hili la Kiswahili tuweze kujadiliana na tuweze kusemezana moja kwa moja kupitia mtandao huu wetu, kupitia channel hii. Kwa hivyo kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na uweze kutoa maoni yako pale kuhusu somo hili letu. Kwa hivyo hadi kipindi kingine na kuaga kwa heri ya kuonana.